Hali yako mpenzi msikilizaji, matumaini yangu uko salama kabisa. Tuendelee na sehemu ya 5 ikiwa ni mkasa wa kweli ulioandikwa naye Saad Salum Zola. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0688 3831 83. Sauti hiyo unaisikia na nguruma hapa inatokea katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Unaweza kutupata kwenye kurasa zetu za kijamii kupitia jina la Simulizi Club. Unaweza kuingia Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii, utatupata kwa jina la Simulizi Club pekee. Uko sambamba nami Leila Timboya hapa. Basi tuanze pamoja na mkasa huu ili kupata kuendelea kufahamu nini kiliendelea. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo kijana alihitaji kuoa, yani Saad ambaye ni kaka yake na Rehema alitaka kuoa kwa ajili ya mdogo wake. Sasa kipi kiliendelea? Nimekusogezea mwendelezo hapa, karibu basi sikiliza upate kufahamu. Karibu. Sikutaka kukurupuka. Niliamua kuwa mtu ambaye namfahamu vizuri kuanzia tabia zake mpaka maadili yake. Si mwingine bali Zuena. Huyu binti niliwahi kusoma naye shule moja. Tena tulikuwa darasa moja. Ni pale katika shule ya msingi Kikundi iliyopo jirani kabisa na soko kuu la pale Morogoro mjini. Unajua kwa nini nilikuwa na maana yangu kufanya vile? Kwa kuwa nilikuwa nataka kuishi pamoja na dada yangu kipenzi Rehema, hivyo nilitaka kumpata mwanamke sahihi ambaye atakuwa anamjali na kumfanya kuwa na furaha. Ndiyo, sikutaka dadangu aishi maisha ya shida. Sikutaka akose amani. Nilitaka asahau kabisa kwamba bila mama yetu hakuna maisha yenye furaha. Nilikuwa nataka kufuta machozi yake, maana alikuwa na jeraha kubwa sana moyoni mwake kutoka kwa mama wa kambo. Kwa mtazamo wangu, niliona Zuena ni mtu sahihi kabisa. Kwanza alikuwa anamfahamu vizuri sana Rehema. Baada ya kufanya hivyo, nilikaa pamoja na bibi yangu na kufanya naye kikao cha dharura. Ajenda ya kikao ilikuwa ni kumchukua mdogo wangu kipenzi Rehema. Ni kitu gani kinafuata bibi baada ya mimi kuoa? Bila shaka ni kumchukua mdogo wangu na kuishi naye hapa nyumbani kwangu. Nitapanga vyumba viwili ili kimoja awe anakaa Rehema. Una maoni gani katika hili bibi? Maana wewe ndio mshauri wangu mkubwa. Mimi nakusikiliza wewe sasa. Umefanya jambo jema sana. Kifuatacho ni kwenda kwa baba yake Rehema na kumwambia kila kitu kinachoendelea kwetu. Nikamwambia basi sawa, nikamkubalia bibi. Siku hiyo iliyofuata mimi na bibi yangu mzaa mama tulienda mpaka vibandani. Ni mahali ambapo alikuwa anaishi mdogo wangu Rehema. Mara baada ya kufika tulionana na baba yake Rehema pale. Kama kawaida alikuwa na mke wake. Kamuuliza, habari yako baba? Habari yako mama? Njema tu Sadi, karibu sana. Asante sana, ujio una maana kubwa sana kwetu. Bibi yangu anaweza kusema kila kitu ambacho kimetuleta hapa. Tunaomba ushirikiano wenu katika hili wazazi wangu. Nilianza kwa kutanguliza heshima kwao. Bibi yangu akaamua kufunguka na kuambia kila kitu. Ni vile alivyoamua kuoa na kumtaka mdogo wangu kipenzi Rehema ili kwenda kuishi naye. Haikuwa kazi rahisi kabisa yani. Babake Rehema akaanza kufanya mahojiano fulani pale. Alafu akasema mimi sina kipingamizi. Na uhakika huyo mwanamke ni sahihi kwako. Ina maana ataweza kuishi na Rehema pasi na migogoro. Nikamwambia yeye ni mtu sahihi kabisa. Kabla sijaamua kumuoa, nilifanya upembuzi yakinifu. Ukweli ni kwamba nimejiridhisha kwake. Nina imani mdogo wangu Rehema atakuwa kwenye mikono salama, kuwe na amani kabisa. Niliongea huku nikiwa na uhakika kabisa yani. Yule mwanamke akaambia mume wake, sikiliza mume wangu, hakuna sababu ya kuendelea kuishi na Rehema hapa. Kwanza sijaona umuhimu wake.
Ni bora tu amchukue ili wakaishi naye. Waswahili wanasema akunyimaye kunde kakupunguzia mashuzi. Kwetu itakuwa ni heri kubwa sana. Yaani kwa kinywa chake kisichokuwa na adabu, yule mama aliongea maneno yale. Sijui ujasiri yule aliupata wapi. Bibi yangu aliinamisha kichwa chake chini. Maneno aliongea yule binti, lakini aibu aliiona bibi. Kitu cha kushangaza, babake Rehema alikuwa kimya kabisa. Asikwambie mtu bwana, bora ukosee kujenga kuliko ukosee kuoa. Na dhahiri shahiri, babake Rehema aliingia choo chake kwa yule dada. Yule dada hakuwa mtu sahihi kabisa. Huwezi kujua, labda kuna kitu alikuwa anamfanyia. Japokuwa mimi sio muumini mkubwa sana wa mambo ya kishirikina. Alichofanya babake Rehema ni kutoa ruhusa bila kinyongo. Sina uhakika na moyoni mwake, lakini kwa pale alionekana kutuunga mkono. Rehema alionekana kuwa na furaha sana. Bila kupoteza muda, akaingia chumbani kwake na kukusanya kila kilicho chake. Tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Tulifika pale nyumbani kwa bibi. Kwa siku ile alibaki pale. Mimi nikaanza michakato ya kutafuta sehemu nzuri sana. Nilikuwa nataka mahali ambapo naweza kupanga vyumba viwili, ili kimoja kiwe cha mdogo wangu na kingine kiwe cha kwetu. Kwa bahati nzuri niliweza kufanikiwa. Nilipata chumba katika maeneo ya mtaa wa Uhuru. Palikuwa ni mahali sahihi sana, kwani hapakuwa na umbali wowote na shule alikuwa anasoma Rehema. Tukaanza kuishi maisha mapya kabisa yenye amani na furaha. Masiku, miezi na miaka ikasogea. Rehema akafika darasa la 6. Nikiwa naendelea kuishi naye pale tena kwa furaha tu, huku nikiendelea kumhudumia bibi yangu mzaa mama. Rehema akaanza kuonyesha mabadiliko. Haya niliyapata kutoka kwa mke wangu ni baada ya kumfanyia uchunguzi. Mume wangu, Rehema ameanza kuwa na mabadiliko makubwa sana siku hizi. Amekuwa na jeuri sana. Shuleni anarudi muda ambao anataka yeye. Ukimuuliza kitu kinamchelewesha kurudi nyumbani, majibu yake yanakuwa hayana mashiko yoyote. Ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu kuamini yale anayosema mke wangu. Nilihisi kuna visababu alikuwa anamtafutia mdogo wangu. Si unajua tena wanawake walivyo. Nilikuwa na imani sana mdogo wangu Rehema. Niliamini hawezi kufanya kitu kama kile. Japokuwa sikuwa na mashaka na mke wangu, lakini nilikuwa na mapenzi sana kwa mdogo wangu. Nilihisi anamsingizia. Kamuuliza, unasema kweli mke wangu? Akaniambia ndiyo, nikudanganye ili iweje mume wangu? Sina matatizo kabisa na Rehema. Ninajua nipo hapa kwa ajili yake, na hivyo sipendi kuona akipotea. Kama huamini, hebu fanya uchunguzi kwa muda wako. Nina imani ukiwa makini, muda si mrefu utaujua ukweli wote. Nikamwambia usijali mke wangu. Nikaanza kumfanyia uchunguzi bila yeye mwenyewe kujua. Sikuweza kubaini kitu chochote kile. Nikaanza kumwekea mashaka mke wangu. Nilimuona sio mtu mzuri kabisa. Ni kitu gani kimebadilisha mke wangu? Kwani siku hizi anamchukia sana mdogo wangu? Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu. Nikajikuta naanza kujilaumu mwenyewe. Nikasema na uhakika mke wangu Zuena hampendi mdogo wangu Rehema. Bila shaka ameanza kumchoka, ndio maana anaanza kumzushia vijimambo. Kuna siku nilikaa kikao na Rehema. Nikamuuliza ni kitu gani kinaendelea kati yako na wifi yako? Akasema hakuna kitu, kwani umesikia nini kaka? Sasa mimi nikamwambia nimeona mabadiliko makubwa sana siku hizi. Umekuwa jeuri, unarudi nyumbani muda wowote unaotaka wewe. Kuna ukweli wowote katika hili? Hebu niambie ukweli. Mimi sitaki kukuona ukiwa katika tabia za ajabu hapa nyumbani kwangu, ujue nakupenda sana. Akasema hapana kaka, sijui kwa nini wifi ananichukia siku hizi. Ni vitu vingi sana ananifanyia, lakini sikutaka kukuambia. Sipendi kuona navunja ndoa yako kwa mtu ambaye ni chaguo lako. Nikamwambia vitu gani mke wangu anakufanyia? Nikamwambia nitaanza kumchukia muda si mrefu. Bora nikwaze mimi kuliko kukunyanyasa wewe mdogo wangu. Tena atakuwa adui yangu mkubwa sana. Siko tayari kuona Rehema unakosa amani. Nakupenda kupita maelezo mdogo wangu. Nikaanza kumfanyia uchunguzi mdogo wangu.
Nikamfanyia mchunguzi mke wangu Zuena bila yeye mwenyewe kujua. Huwezi amini, sikugundua kitu chochote kile. Nikaenda kwa bibi yangu na kumsimulia mkasa mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kumficha kitu chochote kile. Bibi yangu alishindwa kabisa kuamini maneno yale. Akaniuliza, mke wako ameanza tabia za ajabu, mbona anaonekana ni mtu anajitambua? Una uhakika na maneno ya mdogo wako Rehema? Hebu endelea kufanya uchunguzi. Nikaendelea kuwafanyia uchunguzi watu wawili. Upinzani ulikuwa mkubwa sana kati ya mke wangu na Zuena mdogo wangu. Yaani walionekana kama mtu na mke mwenzie pale nyumbani. Walianza kutupiana vijembe kipindi hiko. Mdogo wangu Rehema alikuwa ni binti tu, hakuwa tena mtoto, bali alikuwa na umbo la kiutu uzima. Siku moja mke wangu akaniambia kitu. Hiyo siku alivunja ukimya. Akaniambia, umefika wakati sasa wewe kuamua kitu, kama utaamua kuishi na mimi au kuishi na mdogo wako hapa nyumbani, ama uachane na mimi. Siko tayari kuendelea kukaa na wewe iwapo mdogo wako Rehema ataendelea kubaki hapa nyumbani. Kwa kifupi, amenichosha kabisa. Haikuwa kawaida yake mke wangu Zuena kuongea maneno makali kama yale. Bila shaka kuna kitu kwa kimemkwaza. Nikamuuliza, una maana gani kusema hivyo? Akaambia, nakuwa naona maamuzi yote kwa mdogo wako, labda kwa kuwa nampenda sana. Ni mambo mengi sana nimekwambia juu yake, lakini umekosa kabisa uamuzi, na ndio maana nimeamua kuchukua haya maamuzi. Najua damu nzito kuliko maji. Kutokana na mapenzi yaliyokithiri kwangu kutoka kwa mdogo wangu, nijikuta naambia mke wangu, uamuzi utakuwa juu yako. Yule mwanamke akaniambia, sawa, nilikuwa nakupenda sana, nilitamani kuendelea kuishi na wewe, ila acha tu niondoke. Katika mazingira tatanishi, Zuena aliamua kudai talaka. Kwa shingo upande nikaamua kumpa. Nikajikuta nampoteza mwanamke wa ndoto yangu. Ni baada ya kumuona amekuwa msaliti mkubwa sana kwangu. Huu ulikuwa ni mtazamo wangu. Niliendelea kubaki pale nyumbani na mdogo wangu kipenzi Rehema. Baada ya muda nikagundua kitu kutoka kwa mdogo wangu, mabadiliko makubwa sana. Yaani wewe acha tu. Baada ya kugundua na mabadiliko makubwa sana, nikaanza kujutia kumwacha mke wangu Zuena. Je, unadhani mabadiliko gani hayo? Ungana nami katika sehemu inayofuata ya simulizi hii tamu sana. Ni bonge la simulizi la simanzi yani. Usipange kukosa mtu wangu. Imeandikwa naye mwanakaka Saad Salum Mzola. Ili kupata simulizi hii na nyingine nyingi, usisahau kulike page yetu ya Simulizi Club. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya, mwanzo mpaka mwisho. Asante sana wewe ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza muda wote huu. Mungu akufanyie wepesi kwa kila jambo ambalo unahisi haliendi sawa.